Habari za wakati huu mwananchi. Yes, umemalizika mchezo wetu dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa Benjamin Mkapa, na anapata na wasaa wa kuzungumza na meneja habari na mawasiliano Ally Kamwe. Tupate kusikia kutoka kwake. Salamu alaikum, pole kwa matokeo.
Wa alaikum salam. Asante sana ndugu yangu. Pole na wewe.
Asante sana, nimepoa. Wananchi wanatamani kusikia.
Pole pia kwa mashabiki, wanachama na wapenzi wote wa klabu Young Africans. Hayakuwa matokeo ambayo hayupo katika sisi ambaye alijiandaa nayo, na huwezi kwenda kwenye michuano mikubwa kama hii na ukawa na mentality ya kupoteza. Tulikuwa na mentality ya kushinda, lakini ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu. Ziko nyakati nzuri sana na ziko nyakati ngumu sana. Sisi kama Young Africans wakati huu tupo katika kipindi kigumu sana. Mchezo wa leo ni mchezo wa tatu mfululizo tunapoteza. Ki track back ni kumbuki ni lini tena Young Africans ilipoteza mechi tatu mfululizo. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyomshukuru kwa mazuri ambayo alikuwa anatupatia, tumshukuru pia kwa funzo ambayo anaendelea kutupitisha, na ninaamini kwa ukongwe wa taasisi hii, uimara wa viongozi ambao tuko nao, technical bench na wachezaji, tutarudi tukiwa imara na insha Allah tutatafuta momentum yetu. Matokeo ya leo yameumiza kila mmoja. Fikiri ulikuwa kwenye dressing room umeona wachezaji, yamewaumiza sana, ameumiza mwalimu, ameumiza viongozi, lakini kwa kauli moja lazima tukubali hayo ndiyo maisha ya mchezo wa mpira wa miguu, yanatokea kwa timu yoyote ile duniani. Nafikiri unaona Man City ana trend sasa hivi ya mechi 5 mfululizo anafungwa. Kwa hiyo timu yote inaweza kumkumba nyakati ngumu, na sisi tunazozipitia. Kubwa ni kuonyesha sasa ni wakati gani tutarudi kuwa imara. Haitakiwi hii kuendelea, lazima tutafute wakati ambako tutakuwa imara na tutarudi kwenye momentum yetu ya ushindi.
Tumepoteza mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ligi ambayo ina mechi za nyumbani pamoja na ugenini. Na hata nikikurudisha nyuma, mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Belouizdad Algeria tulipoteza, mwisho wa siku tukafuzu hatua ya robo finali. Lipi unalo la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo?
Kwanza, rekodi mbaya haiwezi kuwa sifa. Hatuwezi kusema kwa sababu tulifungwa na Belouizdad basi tulikuwa tunatakiwa tufungwe na leo. Kwa sababu ukirudi nyuma kwenye Confederation Cup ambayo tulikwenda mpaka finali, tulifungwa mchezo wa kwanza sisi na nani wale Monastir tukiwa Tunisia goli 2-2. Hizo ni rekodi ambazo zimetokea na sisi hatutaki kuzichukulia kama sifa. Rekodi hizi tutakuwa tuziweke kama sehemu ya kutujenga kisaikolojia. Kwenye Champions League naamini hakuna shabiki ambaye anaamini shughuli imeisha. Tunaamini ni mchezo wa kwanza wa makundi, bado michezo mingine mitano. Issue ambayo inaumiza mashabiki ni mechi tatu mfululizo, mbili za ligi na hii ya Champions League. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, katika nyakati ambako tunapimwa vizuri imani yetu, basi ni kipindi hiki. Tunatakiwa tushikamane, tuwe wamoja, turudi tukiwa imara zaidi kama ambavyo tulishikamana na tukafanikiwa katika kipindi cha nyuma.
Ipi focus ambayo wananchi tunatakiwa tuiweke mara baada ya imani hii?
Sasa hivi tunakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu. Jumamosi tuna mechi dhidi ya Namungo Football Club na mechi hii ni ya away. Mechi nyingine ngumu tena inakuja mbele. Tumezungumza hapa rais wa klabu Young Africans akiwaeleza wachezaji kwamba mashindano haya mawili yana momentum yake, yana rhythm yake na yana namna yake ya kuyaendea kwa maana ya approach. Hii ya Champions League imekwisha, bado 5. Lakini ligi tumeongozwa sasa hivi kwa jumla ya pointi 4 tukiwa na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo tukishinda inshallah mechi ya Jumamosi, maana yake tumepunguza gap. Lazima tutafute mahala pa kuamkia kama Young Africans kwa kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima tutoke hapa twende Ruangwa inshallah Jumamosi, tukapambane kiume, tukapambane kwa jasho lote, tupate matokeo mazuri, tuanze kurudi sasa kwenye safari ya Champions League, mchezo wa ugenini, tukafanye vizuri inshallah.
Tukimalizia hapo, umekuwa mtu wa kuhubiri umoja wa Young Africans. Hujawahi kuzungumza kwamba tunapokuwa sio wamoja basi tunakuwa tunafanikiwa. Mara zote ukizungumza ni wananchi tuipambanie Yanga yetu, wananchi kwa umoja wetu, kwa umoja wetu, kwa umoja wetu. Leo unazungumza nini?
Nyakati hizi ndio zinapima watu imara. Nyakati ngumu kwenye maisha ndio zinapima watu imara. Kwa hiyo nyakati hizi za matokeo mabaya kwenye taasisi yetu ndio zinapima sasa ukomavu wetu vizuri kama Young Africans Sports Club. Kwa hiyo tujipime na tuwe imara. Tukiongeza pressure kubwa sasa hivi tutaharibu zaidi na hapo mbele tutapokwenda. Tuwe watulivu, Tufocus kwenye mchezo unaofuatia, angalau tuende kwa nguvu kubwa tushinde huo mchezo. Tukishinda mechi ya Jumamosi, maana yake tumepata mahala pa kuanzia focus yetu kuelekea mchezo ugenini wa Algeria dhidi ya MS Alger. Mimi naamini kabisa kama tumeweza kupoteza nyumbani, tunaweza kumfanya mtu mwingine pia akapoteza nyumbani kwake. Lakini kwanza lazima focus yetu kama Young Africans iende Jumamosi dhidi ya Namungo, tukapambane na pale tupate pointi 3 inshallah.
Ujumbe kwa wanaruangwa Lindi, timu yao inakwenda sasa hivi.
Tunakuja Ruangwa, Young Africans itakuja hapo na tunawategemea nyie kwa mapokezi mazuri ya timu yetu, na tunawategemea nyie support yenu, hamasa yenu, ili klabu yetu iweze kumaliza hii trend mbaya ambayo tuko nayo. Inshallah ipokeeni timu vizuri, tushirikiane pamoja na matokeo mazuri yatakuja bila shaka yoyote.
Nikutakia kila la heri.
Asante.
Shukran sana, asante mwananchi kwa kututazama, lakini pia tunaendelea kukusisitiza kwamba kaa karibu na source za habari kutokea hapa Young Africans, ikiwa Yanga App, na kama unavyoambiwa kama haipo Yanga App basi unatakiwa kuipotezea mazima. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Haizon Shamoka. Hii ni YouTube ya Yanga TV. Subscribe, like pamoja na kushare. Familia iendelee kuwa kubwa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.